Rubaba TV.
Leo katika pilikapilika zangu na katika peruzi peruzi zangu nimekutana na kitu ambacho ni interesting kuhusiana na ufugaji wa nguruwe, na nikaona ni vyema nikusogezee ili na wewe mfugaji wa Tanzania uweze kutazama jinsi wafugaji wengine wa nchi zilizoendelea jinsi wanavyofanya hii biashara ya ufugaji wa nguruwe. Nataka nikuoneshe moja ya kiwanda ambacho kinaonesha processing au uchakataji mzima wa nyama ya nguruwe kuanzia mwanzoni kuanzia inavyoanza kutengenezwa hadi kufikia namna inavyoweza kutengenezwa kuwa sausage na product mbalimbali za nguruwe. Nimeona ni vyema niweze kukusogezea ili na wewe sasa uweze kupata picha na uweze kutazama namna gani watu wanavyofanya hii biashara kwa ukubwa, kwa sababu tunafahamu nguruwe ni moja kati ya mifugo ambao wanafugwa karibia maeneo mengi sana duniani na ni moja kati ya biashara ambayo inafanywa kwa ukubwa. Sasa kwa hapa Tanzania bado nadhani ni kutokana na mazingira labda na mitaji au na vitu ambavyo vina vitu vingi ambavyo vinaweza kana nachangia, japokuwa naweza nikawa sina jibu sahihi moja kwa moja, lakini hata sisi pia hapa Tanzania tunatamani tuje tufike moja kwa moja, tuje tufikie kama hatua hii ya ndugu zetu hapa. Kama unavyoweza kuona kwenye video hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kiwanda ambacho ni kikubwa na kiko advanced sana. Unaweza ukaona kila kitu kinaendeshwa kitaalamu na kuanzia nyama imechinjwa, nyama imechinjwa na imeprocessiwa kwa utaalamu zaidi na kwa hali ya usafi zaidi. Sitaki kuwa msemaji sana, ila nilichokuwa nakitaka tu leo uweze kutazama na uweze kupata picha ili uweze kufahamu namna gani nchi za wenzetu zilizoendelea zinafanya hii biashara ya uchinjaji wa nguruwe au ufugaji wa nguruwe kwa namna tofauti na tofauti sisi tulivyozoea. Ya msingi, kama bado hujasubscribe, basi kufanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata update na video ambazo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV. Lakini pia ni vyema ukamjulisha na mwenzako ili naye aweze kujifunza vitu kadha wa kadha ambavyo tunaviweka hapa ndani ya Rubaba TV. Tazama video na ni tumaini langu utajifunza na utaenjoy kwa kiasi kikubwa. Asante.